Usiku wa vipaji niko na Musa, niko na Isa. Isa, mambo vipi? Musa, mambo vipi?
Mambo poa bwana blaza, nashukuru.
Hongera.
Asante sana, asante sana kaka.
Umeonekana kuwa na mchezo mzuri siku ya leo.
Yani nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha huo mchezo mzuri. Unajua kila kitu ni maandalizi na kufanya mazoezi, kumsikiza kocha anachohitaji nini yani katika mafunzo yake na unachokuja kuifanya hapa ni nini. Nashukuru kwa kuonyesha mchezo mzuri. Nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Okay, maandalizi yamefanya leo hii uweze kupata ushindi.
Maandalizi ya kujiandaa kumsikiza kocha katika mafunzo yake, katika maandalizi pia kuwa na nidhamu, basi ni mojawapo kuona ushindi wangu leo.
Changamoto gani kubwa ambayo umepata kwa mpinzani wako siku ya leo?
Changamoto, mpinzani wangu yupo vizuri, ushindani ulikuwa mkubwa, kajiandaa naye vizuri, ndio maana muona mchezo ulikuwa mzuri sana. Yaani kisema nimemzidi maarifa tu kidogo.
Lakini mwanzoni ulionekana kama wewe kupotea katika mchezo.
Nilikuwa nataka nianze kwa kumsoma. Unajua mchezo wa ngumi unahitaji kusoma, maarifa yanakuwa ni mengi sana. Unataka umsome mtu amekujaje. Kwa maana nilikuwa nataka nimsome kwa mwenzangu amekuja kwa mchezo mwingine kwamba kaja kwa kumaliza yani chap. Sasa mimi akaa kidogo amenitoa kwenye mchezo ile, nilikuja kutulia vizuri, nikasema kumbe anacheza hivi basi nataka mimi nicheze hivi.
Okay, baada ya kupigana na Isa, labda bado unataka tena uje kurudiana naye au unamtaka nani kwa sasa?
Huu ni mchezo, unajua kama sisi Waislamu tunasema mchezo ni sehemu moja ya afya. Japokuwa hapa tunacheza sio uadui au vita. Huu ni moja wapo wa mchezo, tupo katika utafutaji kila mtu. Kwa vyovyote vile nani wa mameneja, waandalizi wote wa magemu wakiandaa kama turudiana tunarudiana tu sababu ni mchezo.
Okay, kwa hiyo unaweza kurudiana naye pia.
Vyovyote vile tunarudiana tu leo kesho.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Isa, mambo vipi?
Naam. Bwana fresh brother.
Safi sana. Kwanza hongera, umeweza kufika salama hapa katika pambano lako la siku hii ya leo, lakini kwa bahati mbaya nzuri haukuwa na mchezo mzuri, umepoteza kwa pointi.
Ndio. Nashukuru kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Hizi ngumi zinauma. Ingekuwa hutaki kuumia unataka kucheza draft huko. Pia mimi namshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama ingawa nimepoteza. Ila naomba msamaha kama nilivyosema, naomba msamaha makocha wangu na viongozi wangu na wanajimu wenzangu wa Majitu Boxing Gym kwa kupoteza mchezo huu. Tulijiandaa vizuri ila bahati mbaya mpinzani wangu, opponent wangu amenishinda, ndio hivyo amenishinda mbinu tu, lakini sio mbaya kwangu mimi.
Okay, unatarajia kupoteza kwa Musa, labda siku unaweza kurudiana naye na ukamchapa, au hutaki tena kurudiana naye, utamtaka mtu mwingine pia?
Na endapo kama itatokea pambano la kurudiana tena, nitahitaji kupambana naye tena na ninahakikisha nitalipiza kisasi hichi.
Lakini jana kulikuwa kuna tambo nyingi sana kwamba hawezi kumaliza raundi na amemaliza raundi na amechukua yeye.
Hapana.
Hapana. Unakanusha?
Jana
Ulitamba sana jana, ulitamba sana na ukasema kwamba amalizi raundi, lakini amemaliza raundi na amechukua yeye.
ni kweli huu ni mchezo.
Ndio.
Huu ni mchezo, yeye amejiandaa zaidi kuliko mimi. Ni maongezi tu, endapo kama siku nyingine atakuja kwa mbinu kama ile pale, basi nahakikisha atatoboa.
Hatotoboa, atatoboa.
Hatotoboa.
Hatotoboa. Kwa hiyo Musa salamu inabidi azipate. Bana Musa, salamu zipo kwa Isa hapa.
Sawa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Hapo hapa.